Mjadala kuhusu nani alianzisha neno Bongo Flava umerejea tena mtandaoni. Je, ni Mike Mhagama aliyekuwa mtangazaji wa Radio 1 ama marehemu DJ Stevie B? Sasa umerudi tena baada ya mahojiano ya hivi karibuni ya Jay Moe na Dozen Selection ama B12, ambapo Mike Mhagama amekuja kushare kipande kifupi sana cha interview mbili za Jay Moe, ambapo awali alihojiwa na kipindi cha The Classic alichokuwa anafanya Jabir Saleh alipokuwa EFM, na vile vile hicho kipande sasa cha hii interview latest kabisa ya Jay Moe akihojiwa na B12. Sasa hivi vipande vyote viwili alivishare Mike Mhagama. Sasa sikia hapa Jay Moe alivyosema kwenye ile interview ya zamani kidogo alipokuwa anafanya na Saleh Jabir.
Mimi nimesoma na Joseph Kabila ambaye ni rais alikuwa wa Kongo.
Cha bwana ile.
Yes.
Okay.
Irambo. Mimi nikiwa form 3, Jose ndo anamaliza form 6, nikiwa form 2. Jose ndo anamaliza form 6, enzi zile anamaliza mwezi wa 5. Hiyo nimesoma na shule moja na Jose na kupeleka mbele ili nikurudishe hapo nyuma.
Yes, sawa, sahihi.
Baadaye nakuja kugundua mtu ambaye wewe ni role model wako Mike Mhagama, mimi nimesoma naye Irambo.
Eh bana.
Mtu alileta neno BONGO FLAVA.
Yes, Mike, yeah.
Kwa hiyo Irambo kama imeweza kutoa neno la BONGO FLAVA, imeweza kutoa rais wa Kongo.
BONGO FLAVA kweli na miaka 30.
Hilo neno BONGO FLAVA lilitoka kwa DJ Skills.
Yeah. BONGO FLAVA kweli na miaka.
Okay, so hapa amesema Steve B. Okay, sasa hii ndio ambayo alishare Mike Mhagama akaandika, wadogo zangu mnawachanganya raia kitaa huku, tafadhali pata nakala ya kitabu cha Bongo Flava kujua ukweli wote. Okay, akawa amepromote ile kitabu chake ambacho Mike ameandika kuhusu Bongo Flava. Sasa akaja kuandika kwenye hii hapa ni post ambayo ameiweka tuseme ni leo, ambapo ameandika, folks, I want you to understand one thing that is very important for my dear heart at this stage of my life. Mimi ni mpole sana na sipendi ukorofi na mtu, watu au kikundi. Napenda amani kwa vile naamini kwenye hilo, ili nisimweke mtu kwenye kichwa changu kwa muda mrefu na yeye asiniweke kwenye kichwa chake kwa muda mrefu for wrong reasons. Nasoma sana Japanese principles na kuna moja inaitwa Giri. Giri ni duty to honor, reciprocate and give credit to the social relationships and networks that sustain you. It ensures that favors, assistance and guidance are fully acknowledged and returned. Unapochukua kazi ya mtu basi mtambue na mrejeshee asante yake, si lazima in public, ambayo haihusiani na pesa bali wazo lake au ubunifu wake. Lipe wazo shukurani na heshima inayostahili. Lakini unapopoteza tena kwa mbwembwe na wakati wewe unafaidika na wazo au ubunifu huo, that's a fall and binafsi siwezi kuvumilia. Moja, kuna video imetembea sana na mimi nimekuwa tagged and it showed up on my page. Lakini jueni ya kuwa Jay Moe ni mdogo wangu, tumesoma shule moja na anajua hustle zangu na anajua hustle zake japo kwa uchache, kwani ni mdogo kwangu. He's a humble young brother and a talented one. Tumeongea jana and he's in good spirit to give the performance of his life this weekend. Ukikumbuka his hit Maisha Boarding. Mbili, kwa waandaaji wa the Bongo Flava Celebration, Madi Ali, Real Fid Q, please do the event a justice. Lots have been said and I hope you will take the suggestions into a consideration. Whatever that is said, just know history can never be rewritten. There is only one history in this game and you know what it is. Prove us wrong, but if not, we will tell it on your behalf. So anawaambia tu hawa kina Fidi na Madi ambao wameandaa maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava waielezee historia kama ilivyo. Unaona, kama wasipofanya hivyo basi, ama kama wasipoweza kusema vinginevyo, basi wataifanya ama ataisimulia kwa wao kwa niaba, yani ataisimulia yeye kwa niaba yao. 3, if one is going to take an idea for my book and act as if it is theirs, the truth shall be set them free. Please share what you got the idea from and share the credit, but keeping it cool and using it as your own and even sharing it with the highest table, that is stealing, and you will be blasted the same way you announced the stolen idea. So hapa anachoongea, of course hii labda inaweza kawa sasa ni shutuma zingine. Anasema kama Unakwenda kuchukua wazo kutoka kwenye kitabu changu na kufanya kama ni yao, ukweli utawaweka huru. Tafadhali semeni wapi ambapo mmepata hii idea na pia mtoe credit. Lakini kwa kuijifanya kama hivyo, kwa kuitumia kama yenu na hata kushirikisha na meza kubwa, kwa maana labda viongozi au nini, huo ni wizi na mtasemwa kwa njia ile ile ambayo mlitangaza wazo hili la kuibwa ama la kuibiwa. Hakuna uongo, no cap. Sasa hapa ame raise issue mbili. Moja, ame raise issue ya jina la Bongo Flava. Historia iwekwe kama ilivyo kwamba alianzisha neno Bongo Flava ni yeye Mike Mhagama. Lakini pia so hapa nimegundua kitu kingine kwamba hili wazo hili la pengine maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava pengine iliandikwa kwenye kitabu chake cha Bongo Flava, ambapo labda anachomaanisha hapa hawa walio lileta ambao ni Madee na wenzie ni wazo lililotoka kwenye kitabu chake. Yeye haamini kama ni coincidence tu. Unaona eh? Sasa ni kitu ambacho amekishia Mike Mhagama. Lakini hiyo ni issue nyingine. Lengo hii video nitaka tu ni kuletee pia mazungumzo ambayo nilifanya naye Mike Mhagama muda mrefu sana. Interview hii nilifanya naye miaka 4 iliyopita. Nilifanya naye Disemba 18, 2021, na nakumbuka tulifanya nyumbani kabisa, nyumbani napoishi, sio studio. Na ndio maana ni audio peke yake. Sasa tulikuwa tumekaa sebleni pale, nikatoa mic zangu tukawa tunazungumza. So alinisimulia issue ilivyokuwa siku alipotaja ama aliposema neno Bongo Flava ilikuwaje na baada ya hapo ikawaje. Lakini pia akanipa story ambayo ilikuwepo huu mjadala mrefu kwenye Jamii Forums kuhusiana na alipokwenda studio za Clouds kutaka kwenda kuzungumza na marehemu DJ Steve B kwa ajili ya kuweka sawa nani ambaye alianzisha neno hili Bongo Flava. So hii ni interview ambayo itakupa uwanda mpana zaidi wa kile ambacho kilitokea siku alipolianzisha neno hili Bongo Flava.
Mara nyingi nilipokuwa nikiendesha vipindi vya radio, especially vipindi vya muziki, nilikuwa nyimbo au rekodi hizi nilikuwa naziita flavor mara nyingi sana. Sasa ilitokea wakati kwamba tulikuwa katika kipindi mimi na Sebastian Maganga. Kwa hiyo siku hiyo tulitenga dakika 30 30 za vipindi na tulikuwa tunapiga nyimbo tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Na kila muziki unaokuja mimi nilikuwa nasema hii flavor kutoka Marekani R&B, au hii ni flavor kutoka Jamaica reggae, au hii ni flavor kutoka sehemu zingine za dunia, Afrika na kadhalika na kadhalika. Lakini nikagundua kwamba kila nikipiga muziki wa South Africa au Afrika Kusini ambao ni wa kizazi kipya, una jina lake inaitwa Kwaito, au sio? Kwa hiyo ukipiga ile Kwaito, ladha ile ya muziki, na ukisikia ala zile zinavyopigwa, ukisikiza lafudhi ya waimbaji na kadhalika, unajua kabisa huu ni muziki wa Afrika Kusini kwa sababu unaupa utambulishi. Kwa hiyo ghafla tu nikajikuta kwamba anasema hii ni Bongo Flava baada ya kupiga muziki ulikuwa wa kundi fulani la kike hapa, nadhani ilikuwa Unique Sisters, yes.
Unique Sisters, yeah.
Nikapiga nasema hii ni Bongo Flava, hii ni flavor kutoka Tanzania, Bongo Flava. Yani ilinitoka tu Bongo Flava, au sio? Kunitoka hiyo, Sebastian akashangaa kidogo kwamba Bongo Flava, okay. Kwa hiyo since that day nikasema this is it.
Okay.
We're gonna call muziki ya kizazi kipya hapa Tanzania Bongo Flava. Kwa since that day the name captured a lot of people's heart and ears, and since that day hata watangazaji wenzangu wakaanza kuita muziki ule Bongo Flava. Kwa jina likawa limetandaa sana, sio hapa Tanzania, hata nje. Kuna marafiki zangu, kwa mfano DJ Jumanne ambaye alikuwa anaishi Holland, alikuwa anapenda sana hip hop ya Tanzania na Africa. Alikuwa na website yake inaitwa africanhiphop.com. Akaanza kuitumia jina kwenye website yake, au sio? Kwa toka wakati huo jina likawa limetapakaa karibu dunia nzima. Hiyo ni faraja kwangu kwa sababu ni ubunifu wangu mwenyewe, na nakumbuka kabisa vividly that day, nini ambacho kilitokea mpaka mimi nikasema hivyo, kwa maana ya kwamba nani alikuwepo studio.
Yeah.
Kwa hiyo kama watu wanaona kwamba kuna mushkeli hapa, wamuulize Sebastian Maganga kwa sababu alikuwepo studio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweka hivi vitu wazi kwa sababu sitaki upotoshaji ambao hauna mantiki. Tunachojaribu kukifanya ni kuweka historia sawa. Na nashukuru Mungu nimepata nafasi hiyo wakati niko hai ya kusema hivi, ili kwa sababu sio Tanzania lakini generation ya sasa hivi ina tabia ya kumsifu mtu akiwa amekufa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema watu wakatambua kwamba Japokuwa mimi ndiye niliyetoa neno la Bongo Flava, kuna watu ambao walisupport hilo jina, kuliongelea na kulipa maarifa zaidi, na nasikia mpaka miaka ya 2000 kuna madj wengine wadogo kabisa waliamua kutengeneza shows zinaitwa Bongo Flava.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni kukuza kile ambacho mimi nilikifanya nini, nilikianzisha.
Uliposema hapo, nikatisha kidogo, nadhani na connection hapo. Ulichokisema ni kwamba niliwahi kukuta mjadala mrefu sana mtandaoni enzi hizo, ambao nani wanasema nani alianzisha Bongo Flava.
Naam.
Ukawepo wewe ambao wanasema kwamba ni Mike Mgahama na wengine wakasema ni DJ Steve B wa Clouds FM na nini. Na nadhani mlishawahi kuitwa sehemu kuzungumza kuhusu hili.
Naam, ilikuwa mwaka 2007, kwa sababu mjadala ulikuwepo na nilishindwa kuelewa ulikuwepo kwa mantiki ipi, kwa sababu Steve B ni mtu ambaye namfahamu sana, ni mdogo wangu, na alikuwa akija Radio 1 pale miaka hiyo anasoma sekondari.
Yeah. Okay. Yeah.
Alikuwa anataka kuwa DJ, anataka kuwa mtangazaji na vitu kama hivyo. Kwa ni mdogo wangu ambaye tunaheshimiana vizuri tu. Lakini mwaka 2007 nilipokuja hapa, Sebastian Maganga ambaye anafanya kazi Clouds FM kama manager pale, aliniambia bwana, kuna huu ubishi, lakini ubishi mimi niliuzima kwa sababu najua nini kilitokea.
He was there, alikuwepo siku ile unatamka.
He was there, alikuwa pale, he was there.
Yeah.
Siku natamka hilo neno.
Yeah.
Akasema mimi ubishi huu nimewambia watu jamani, mwenye jina hili yupo au sio?
Yeah.
Akasema ngoja nimuite Steve hapa. Lakini akamuita Steve mbele yangu.
Okay.
Akamwambia Steve, nakumbuka ile ubishi ule bwana, imekuwaje? Mimi nikamuuliza Steve kwamba bwana, what happened? Steve akaniambia hapana kaka, watu wanakuza mambo na nini, mimi sijawahi kusema hivyo, watu ndio wanakuza.
Okay. Okay.
Nikamwambia sawa basi. Akaalikwa studio na Sebastian. Mimi na Sebastian tukaenda studio wakati wa B12 alikuwa anaendesha show.
Ah. Okay.
Tukaenda studio, akaitwa Steve aje na yeye clear the air.
Yeah, yeah.
Yeah, lakini bahati mbaya akawa na shughuli zingine labda hakutokea, lakini hakuja.
Ah, kuja. Okay.
Yeah, lakini hapo ndo ubishi ulipomalizika.
Ulipoishia.
Lakini pamoja na hapo nasikia bado watu wakawa wanaizungumza hii issue.
Yeah, naendelea.
Sasa sikujua inaendelea kivipi, kwa sababu niweke record straight here, kwa sababu again, mimi ni mtu mzima sasa hivi, sihitaji umaarufu wa aina yote na wala siuhitaji.
Yeah, yes, yeah, yeah. Na by the way, interview hii sio kwa ajili ya kuclaim hiyo, just tunataka kumfahamu Mike na nini.
Yeah. Kuongea. Naam.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nilijaribu sana kuweka hiyo issue sawa ili isije katokea mtu akapotosha.
Yeah.
Nilichokuja kugundua baadaye ni kwamba Steve alikuwa na show inaitwa Bongo Flava kupitia Clouds FM.
Kwa maarufu sana hiyo.
Yeah, miaka 2000 na no, sio miaka 2000 hapana.
Yeah.
Ilikuwa yeah, miaka 2000, 2001 wakati mimi nimeshaondoka.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu yeye alichukua ile jina na kulifanyia show, nadhani watu wakawa wanachanganya. Kwa wakaamua
Mpaka sasa hivi hiyo show ipo jina lake.
I think
Yeah. Anafanya sasa hivi anafanya Kenneth the Remedy Jumamosi nadhani.
yeah. Okay. Kwa hiyo ikaendelea kufanya nini?
Yeah.
Kulitangaza lile jina kwa kudhani kwamba mwanzilishi wa ile show ya Bongo Flava alikuwa ni Steve B, lakini jina lenyewe, na mimi sio mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava, labda niweke hilo sawa pia.
Yeah, yeah. Sure. Ni jina.
Muziki wa Bongo Flava kuna mimi sio mwanamuziki, ni jina tu ambalo mimi nilicreate kuupa muziki identity au utambulisho wake ili watu waweze kutambua kama wanavyoitambua Kwaito ikipigwa ya Afrika Kusini au Mbaganga ikipigwa ya Afrika Kusini au wimbo mwingine wote wa nje ukipigwa unajua huu wimbo umetoka wapi. Lakini Singeli
Ama tuseme Singeli. Kuna mtu najua lazima alicoin ile jina Singeli.
alicoin hiyo Singeli, yeah.
Yeah, yeah.
Na kuweka another fact open kwamba jina hili limekuwa maarufu toka mwaka 96, au sio? Steve ameanzisha show ya Bongo Flava mwaka 2000.
2000 na kitu, yes.
Sasa you can tell mwaka 96 Steve alikuwa hayuko radio, alikuwa afanya kazi ya radio, na hii neno limetoka radioni, limetoka Radio 1 kwenye kipindi cha DJ Show saa 8 mpaka saa 10, au sio?
Yeah, yeah.
Sebastian alikuwepo pale na watu ambao walikuwepo wakati huo wanafahamu. Kwa hiyo mtu anapokuja kuclaim kitu ambacho hakukutengeneza, au watu wana claim kitu ambacho wanamclaim mtu kwamba ndiye aliyetengeneza hivi bila kujua historia, tunapotoshana na hiyo sio nani nzuri sana.
Yeah, yeah. Okay.
Kwa hiyo again, interview hii sio kwa ajili ya kumweka mtu katika upande mbaya or anything, ni ku clear the air ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana inawekwa katika mambo ambayo sio mazuri.
Yes. Yeah. Kabla tujaendelea, ishatokea hii hata Marekani, jina la Trap walitokea wa TI, kati ya TI na Gucci Mane nani alianzisha, lakini TI utetezi wake ilikuwa ni kwamba album yake ilikuwa inaitwa Trap na ndio mara ya kwanza alitamka hilo neno.
Yeah. Yep. Na Gucci man, yep, yep. Watu wanasikia trap. Yep.
Kwa hiyo nadhani pia naye TI aliona ni vyema kama aka clear the air, watu waijue historia kuliko kumpa mtu mwingine.
Yeah, yeah. Yeah. Ni kuweka rekodi sawa tu.
Yeah, yeah.
Haina ubaya na mtu yote. Steve ni mdogo wangu, ni mtu ambaye ninafahamiana naye kwa muda mrefu, na aliniambia yeye mwenyewe, kaka, hii watu wanatengeneza tu, mimi sio mwanzilishi wa neno Bongo Flava.
Sure. Yeah. Yeah.
Kuna najua kabisa wewe ndio umeanzisha hii kitu, lakini watu wanatengeneza tu.
Okay.
So I was like, well, just njoo hewani tuzungumze, you know, lakini nadhani alipata majukumu mengine akaamua kutokuja.
Okay. To clear then. Okay.